Hey guys, hope mko fiti, hope mko fine. Mi siko poa, like siko fiti by that, siko fiti kabisa cause na feel hata na feel mi penye sasa maisha penye naona inanifikisha like feel fit. Yaani afadhali tu ana feel poa, feel poa like Sally, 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 Sally. Mbona unafanya kitu kama hii? Mbona unataka kuniharibia life yangu, like one life yangu like imefika mwisho? Mbona like tumeamua kuachana na maisha yako, lakini mbona una try kuingia kwa maisha yetu design hiyo? Mbona Sally hutaki nikikaa na amani na familia yangu? Mbona unafanya vitu hutaka mimi nionekane mbaya? Mbona unafanya hivyo like Sally, mbona unafanya vitu kama hizi? Sally, mbona unafanya vitu kama hizi lakini? Why? Unafanya vitu kama hizi mbona? Mimi hata sijui umetoa wapi details zangu. Umeenda umechokora account ya bro, umefanya kutransfer pesa za bro. Hizo pesa zote umefanya kutransfer kwa akaunti yangu mimi Sally, ili bro aone hiyo aone akienda afuatilie hizi vitu apate pesa zinasoma zimekuja kwa akaunti yangu ili anichukue mimi mbaya. Sally, mbona unataka kuniharibia maisha yangu? Sally, mbona unataka nikipigana na familia yangu? Mimi hata sina tu, yani sina tu cha naweza ongea like Sally, wacha tu like naenda kumeet saizi na Levin na bro cause yani nilikuwa nafurahia saizi mimi na bro tumerudiana tuko fit. Yani Sally ufanyi poa, ufanyi poa like Sally ufanyi poa kabisa, ufanyi poa. Sina tu mengi mengi tu yenye naweza tu ongea juu tu acha niende meet tu na Levin, niweke tu Levin ndiye ata saizi tu Levin ndiye atanisaidia tu kwa hizi issue cause mimi hakuna kitu yoyote yenye naweza nimefanyia bro kibaya. Sally, hizi trap zote zenye unajaribu kuniweka ndani ni wewe. Wacha sasa hizi Levin nimempigia simu tumeongea na ameniambia acha aongee, anaongea na bro, acha ende ni meet tu na bro like to meet tumalizie tuongee maneno like Sally, lakini we mwanamke tu wewe, mahali popote penye nakupata tu wewe, wewe unataka tu kuniharibia hivi maisha yangu wewe. Sawa sawa.